Kama una uwezo wa kukaa na binti kwenye basi kutoka hapa mpaka Nyakato, umemwomba mpaka namba, ni kiasi gani akaa na watu ambao kutoka hapo mpaka anashuka amemwona Yesu maishani mwako? Baada ya kuanza kumapproach mtu umpate wewe, ni mara ngapi umewafanya watu wakutane na Yesu? Kwa nini? Wewe umechaguliwa. Namuona Yusufu. Naomba nikimbie kwenye Yusufu niwape mfano wa kuchaguliwa. Yusufu katika watoto wote 12, peke yake Yusufu ndo alionekana mtoto kidogo anaelekea. Na Mungu alivyokuwa anamwangalia Yusufu, alikuwa anamuona tofauti na wengine. Maana Yusufu alikuwa amechaguliwa. Lakini kosa la Yusufu alilifanya baba yake. Kosa gani ambayo baba yake alilifanya? Kosa la kwanza la Yusufu linaonekana hapa Mwanzo 37. Yusufu alivyoona anapendwa na baba yake, akaanza kujipendekeza. Yaani wakienda kufanya na wenzake shughuli, akirudi yeye anawachonganisha. Na baba yake alimpendelea kupita kiasi. Kwa nini Yusufu na baba yake walikuwa na mahusiano mazuri? Wanasema usiku Yusufu na ni baba yake Yakobo alipokuwa anawahadisia mambo ya Mungu, wanasema Yusufu alikuwa very interested kuliko watoto wengine. Yaani wengine wanasema hivi, mzee maliza faster tukalale. Unajua ibada za nyumbani nyingi zinaboa. Na umkute baba sikio roho kamshukia, anaichambua lesoni, wewe unamwambia mzee si umalize. Ndivyo ambavyo Yakobo alikuwa akikaa na watoto wake, katoto kalikokuwa interested, kanakaa kanamsikiliza, alikuwa Yusufu peke yake. Lakini angalia ujinga ambao Yusufu aliutengeneza na Yakobo. Huyu Yusufu shida yake, nitakusomea roho ya unabii. Yusufu shida yake alikuwa anampenda Mungu wa baba yake, lakini hana mahusiano na Mungu wa baba yake. Nani amenielewa? Yaani akihadisiwa hivi kuna Mungu wa Israeli, anafurahi, lakini akilini mwake Yusufu anachojua ni hiki: huyu Mungu ana mahusiano na baba, mimi nina mahusiano na baba yangu, ila baba yangu ndo ana mahusiano na Mungu. Kwa hiyo Mungu wa baba yangu anahusiana na baba yangu, hahusiani na mimi. Na Mungu anapoangalia katika watoto 12, Mungu anasema hapa aliye na unafuu ni Yusufu. Lakini huyu Yusufu aliye na unafuu haishi makusudi yangu, naye anakosea, na mfanyeje ili nimpate? Ndipo Mungu anamhamisha Yusufu kwao. Popote mimi nitakapokuwepo, imani yangu it's God himself. Kwa sababu siishi ninavyotaka, naishi ninavyotakiwa. Wakati Yusufu anakamatwa, anatupwa kwenye shimo, ndugu zake wanasema no, tusimuue tumtoe. Sio ndugu zake, he was God himself. Mungu anadili na maisha ya kila, kama anavyodili na Yusufu ndivyo anavyodili na maisha yako, ila kama umemchagua kwa dhamiri ya moyo wako. Namuona Yusufu anatolewa, anauzwa. Wakati Yusufu anauzwa, nampenda sana mwandishi mmoja wa Kimarekani anaitwa Ellen G. White, kwa wale ambao mnatutazama mbali. Wakati Yusufu anauzwa, cha kwanza ambacho kibaya kilitengenezeka kwa Yusufu kabla hajauzwa akiwa kwao, wanasema hivi, he was becoming self-sufficient. Alipokuwa anasifiwa na kupendwa na babake, akaanza kujitegemea. Sikiliza, ukishaanza kujitegemea tu, maana yake hautaishi makusudi ya Mungu, utaishi makusudi yako. Ni kweli Yusufu anapenda stori zetu, lakini bado hajaanza kuishi makusudi. Hivi unajua kuna watu wengi wako kanisani na hawaishi makusudi ya Mungu? Ngoja nikusogelee karibu. Hivi unajua kuna viongozi ni wazee wa kanisa na hawaishi makusudi ya Mungu? Hivi unajua tuko sisi wachungaji ambao tunapoteza muda, we are just living, lakini hatuyaishi makusudi ya Mungu. Tunaishi na professional bila kuwa na Mungu. Ndicho nachokiona kwa Yusufu. Kwenye ibada yupo, amekaa na abudu, lakini mbingu inapomwangalia inamuona kabisa bado hajafikia tunakokutaka. Kwa nini? Yusufu anaishi akiwa anataka kwenda mbinguni. Yusufu anatutegemea sisi ili tumponye. Yusufu anafunga kwa maombi ili mimi Mungu nimsaidie mwanae awe mtoto mzuri. Yusufu anafunga kwa maombi kwa sababu anataka wajenge kanisa. Yusufu anajinyima kwa sababu anataka hiki, lakini sio Yusufu anafanya kwa sababu anataka yaishi mapenzi ya Mungu maishani mwake. Yusufu ni mtumwa mbinguni, namuona Baba, Mwana, Roho na malaika. Samanini, mimi nahisi, sina uhakika. Namuona Baba mbinguni anasema oyo oyo oyo. Malaika wengine wanashtuka wanasema vipi vipi mzee, kuna nini? Anaambia chekini jamaa, cheki jembe, cheki ndume hiyo, vipi? Amerudi, kashakuja kwenye, kaingia kwenye 18. Mungu anakuwa proud, nilimpoteza Yusufu. Hivi mnajua kuna watu wanaishi duniani wako ndani ya kanisa ila wamepotea? Did you know that? Wako watu ndani ya kanisa, waimbaji wazuri, wahubiri wazuri, wana karama kubwa, lakini wamepotea. Kwa nini? Hawaishi makusudi ya Mungu. Wanaishi nini? Professional na kanuni na taratibu za dini, ila hawamuishi Mungu. Unajua wengi wanaishi na taratibu za dini kuliko mwenye dini.
Ukiingia kwenye malengo ya kuishi anayoyataka Mungu na Mungu akaingia ndani yako, trust me, tutamwona Mungu ndani yako. Hata sasa unavyolalamika kazi hazipatikani, shida huko mwenyewe. Hapo ulipo unalalamika kazi hazipatikani, lakini hatukuoni we mwenyewe ni waovyo. Hujapata kazi, una mademu wangapi? Ukipata? Yaani hapo ni muimbaji tu, muimbaji tena sauti ya ngapi? Unakuja hapa parimpa pamba pamba tumba pamba rinta parada. Ukitoka hapo na mabinti wangapi? Halafu umekazana, baba fungua mbaraka, kazi ipatikane. Mungu anajiuliza, tukitoa mbaraka kazi ikapatikana, hawa wawili jumlisha na kipato watakuwa wangapi? Mungu ndo maana anasema hivi, ngoja kwanza, subiri kwanza, subiri akae kwenye nini?